Mama yetu mpendwa Sekunda Nemes Massawe katika makao ya milele. Na kwa namna ya pekee kabisa mliokusanyika hapa, naibu wa askofu Padri Orestes Mantika pamoja na mapadi wote na shemasi, lakini kwa namna ya pekee mpendwa na mheshimiwa sana makamu wa rais Philip Mpango na wote ulioandamana nao, mkuu wetu wa mkoa mpendwa na mheshimiwa sana Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, lakini pia mbunge wetu wa Rombo, wapendwa familia ya Mama Sekunda, ndugu, jamaa, marafiki na wana wote wa Mungu tulioko hapa tunaomsindikiza huyu mpendwa wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana kwa kifo cha mama yetu mpendwa Sekunda. Wapendwa ndugu zangu, tuko hapa kanisani kwa ajili ya kumsindikiza katika makao ya milele mama yetu mpendwa Sekunda Nemes Massawe. Mwenyezi Mungu amependa kubadilisha makao ya huyu mama yetu kutoka katika makao haya ya hapa duniani na kumpeleka katika makao ya milele. Sisi tuko hapa kwa lengo kubwa kabisa, kumsindikiza kwa ile sala kuu katika imani yetu ya Kikristo, ya Kikatoliki, yaani misa takatifu. Hakuna tena zawadi nyingine kwa wakati huu, kama mambo yalivyo, hakuna tena zawadi nyingine ya juu tunayoweza kumpa huyu mama yetu mpendwa aliyehamia mbinguni kama kuadhimisha sadaka hii takatifu ya misa, kumwaga na kuendelea kumwombea. Wapendwa ndugu zangu, mama yetu mpendwa amelala katika Bwana. Hatujampoteza, bado yupo pamoja nasi. Ameinuliwa katika kiwango cha juu zaidi. Katika somo la kwanza ambalo tumelichukua kutoka kwa waraka wa Warumi ile sura ya 14 mstari wa 7 mpaka ule wa 12, Mtakatifu Paulo anasisitiza kwamba tukiwa tunaishi au tumekufa, tu mali ya Bwana, tu mali ya Bwana. Ni vizuri tukakubali kwamba mama yetu mpendwa ni mali ya Bwana, ni mali ya Mungu, ni mali ya Mungu. Tukiwa tunaishi au tumekufa, tu mali ya Bwana. Na hii ni heshima kubwa sana. Na hili sasa linatokea kwa huyu mama yetu mpendwa kwa namna ya pekee. Alipokuwa hapa duniani, Mwenyezi Mungu alimshirikisha zawadi nyingi za kimiungu, kuanzia na ile zawadi ya ubatizo tunayoita ni mlango wa neema, ni mlango wa sakramenti nyingine zote. Sakramenti ile ya ubatizo ina maana kubwa sana, inamfanya mtu kwanza, mtu anaondolewa dhambi zote, dhambi ya asili na dhambi nyingine zote, kufanya mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Sasa tangu Mwenyezi Mungu alipomshirikisha kwenye hiyo zawadi ya kwanza na akaendelea kumshirikisha katika zawadi nyingine kama tulivyosikia, sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya kitubio kwa vyovyote na sakramenti ya ndoa, aliishi kwa uaminifu imani yake katika kanisa Katoliki. Mmesikia ile historia yake, kumbe ni mama ambayo alikuwa amesimama imara. Tumeambiwa hakuwa na mchezo, alikuwa amesimama imara katika imani yake, katika kuishi imani yake, katika kuiweka kwenye matendo. Mwenyezi Mungu sasa anapomuita kutoka wito, Mwenyezi Mungu pia alimuita katika wito wa ndoa, akajitahidi sana Kuwa mwaminifu katika maisha ya ndoa, akazaa watoto kama tulivyosikia, na akawa mlezi bora wa kulea watoto wake. Inatosha tu tumuone mtoto wake mmoja ambaye tumemzoea sana, Profesa Adolf Mkenda, na kutambua kwamba kwa kweli alilelewa na mama mcha Mungu na mwadilifu, na yeye anafuata nyayo zake. Basi na wengine wote kama tulivyosikia, bila shaka wamefuata hapo hapo, lakini sisi tumemzoea, tunamfahamu zaidi Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu na teknolojia, lakini pia mbunge wa Rombo. Kwa hiyo inatosha kumwona na kuona kwamba kwa kweli huyu alilelewa, anavyopenda kanisa, anavyopenda kuishi imani yake bila kukwepa imani yake kwa namna yoyote. Kwa hiyo alilelewa ipasavyo, alilelewa ipasavyo hata akawa profesa. Si rahisi kupata maprofesa kutoka kwenye familia, mama alimpata. Sasa kweli tumesikia, nimeshangaa kweli nilivyokuwa na tafakari naandika mahubiri nayo kumbe iko hivyo hivyo. Amesema yule kaka ambaye amesoma, amesema hakuwa na mchezo, alikuwa mkali sana kule mwanzoni, lakini baadaye akapunguza ukali. Ndiyo, baada ya kuona wale aliowalea sasa kwa kweli ni majitu, nayo yako katika hali ya kulea. Baada ya kuona amepata maprofesa, sasa wewe utakuwa mkali mbele ya maprofesa, akapunguza ukali. Lakini ukali wake yani kabisa ni wa utu, ni wa mtu mwenye hekima na busara sana. Sasa utakemea hivi profesa? Sasa profesa anakemea, sasa anafundisha. Kumbe alikuwa kwa kweli, yani nimefurahi sana kusikia hilo. Baada alikuwa mkali sana huko mwanzoni, akafikia mwishoni huku anavyoona watu wanavyoingia kwenye yale maadili ya utu, maadili ya wana wa Mungu, maadili ya kanisa, wanavyoheshimu watu wengine, wanavyoheshimu kazi, wanavyojitoa, akaona sasa hapa kuna kazi, ngoja na mimi nipumzike kidogo, wale kweli hapa ingekuwa mama anaongea tungempigia makofi na vigelegele hapa, amelea safi sana. Sasa ndugu zangu, sasa kama alikuwa hivyo, Paulo anasema tukiwa tunaishi au tumekufa tu mali ya Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu katika kipindi kama hiki, wakati kama huu, ameamua kumhamisha, ameamua kuihamisha hiyo mali yake tukufu kutoka makao haya na kupeleka katika makao ya juu. Kwa vile alivyokuwa anaishi hapa duniani, alijitahidi sana kuwa mwaminifu katika imani yake na wito wake wa ndoa na familia, na jinsi alivyokuwa na mahusiano mema na watu, mahusiano mema na majirani. Nilikuwa nampigia paroko jana nikiwa Dar es Salaam, namwambia sasa, wewe huyu mama wa profesa unamfahamu? Akasema ndiyo. Unamfahamuje? Kwenye jumuiya huwa tunakwenda pia, alipokuwa India tulikuwa tunatolea sala kwenye jumuiya yake kwa ajili yake. Kama hapo nikafahamu kwa kweli, kumbe wewe ona kwenye jumuiya iko kwenye sala, mama yuko hospitalini kule India, wanamuombea. Jumuiya tunawashukuru sana. Msisali tu kwa ajili ya kuomba mambo yenu, angalieni pande zote. Alivyokuwa mkarimu, tumeambia alikuwa mkarimu sana, na sasa watu wanampenda, wanapeleka sala zao kwa Mungu wakimuombea ahueni. Lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu kumchukua sasa, kumhamisha. Amemhamisha vizuri, na kwa vile alipoishi hapa duniani alijitahidi hivyo, sasa amemuinua katika utimilifu wa maisha ya Kikristo. Amependa sasa kumshirikisha katika heri ya milele pamoja naye. Amependa sasa kumtunukia pumziko la milele. Pumziko la milele. Pumziko la milele ni zawadi ya juu kabisa.
ambayo Mwenyezi Mungu anamjalia yule ambaye alikuwa anajitahidi, heri ya milele. Kwenye katekisimu tunaimba Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye tukaishi naye mbinguni kwa milele yote. Ndugu zangu, wale wapendwa wa Mungu, wale ambao wamefanya vizuri hapa, kama tunavyoamini kwamba huyu mama yetu mpendwa Sekunda amefanya vizuri, basi anawashirikisha heri ya milele, pumziko la milele, kuishi na Mungu milele. Na hapo maana yake ni kwamba sasa hawezi tena kutoka hapo. Ndio wito wa mwisho. Wito wetu wa juu kabisa, wito wetu wa juu kabisa ni kuwa na Mungu, kuishi na Mungu milele milele milele. Nawaeleza daima, yule mtoto alikuwa anaulizwa darasani, hebu eleza milele, unaposema kwamba tutaishi na Mungu milele maana yake nini? Akawa anaeleza, akasema milele maana yake utaenda uende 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 uende. Katoto kakaanguka. Alikuwa anajaribu kueleza umilele. Kwa hiyo wale wapenzi wa Mungu, wale wapenzi wa Mungu wanashirikishwa heri ya milele, pumziko la milele. Na hilo ndilo ambalo tunaamini kwamba huyu mama yetu mpendwa, baada ya kujitahidi hivyo katika wito wake, katika wito wake wa ndoa, katika malezi, katika mahusiano mazuri na watu, katika kutunza imani yake, katika kujali watu wote bila kuangalia tu kwamba ni wa dhehebu hili, tunaamini kwamba alikuwa anawapenda watu wote. Ukarimu kwa watu wote ni alama ya Mungu. Mungu wetu hana mipaka. Sisi wakati mwingine kwa sababu ya umaskini wetu, tunajiwekea mipaka. Hatupaswi kuwa na mipaka katika kushiriki upendo wa kiutu tunapoishi kama binadamu. Wote tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo tunaambia huyu mama alikuwa hapo. Alikuwa hapo. Alikuwa na ukarimu wa ajabu kwa wengine, si kwa Wakristo tu, si kwa wanajumuiya tu, si kwa wana parokia ya Mtakatifu Pius wa 10 tu. Alikuwa hapo, ni kama chombo cha Mungu kinagawa baraka za Mungu kwa jina la Mungu. Sasa kama aliishi hivyo, sisi tunayo kila sababu ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu amemshirikisha pumziko la milele. Katika Injili ambayo tumeisikia kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane ile sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Yesu anatuhakikishia tena kwamba nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi. Anasema kama angekuwako ningekwisha waambia. Yaani ni ile heri ya mbingu. Ile heri ya mbingu utaielezaje mambo ya huko mbinguni? Ile heri ya mbingu, yaani kila mtu ataingia tu. Kila mtu ni kama nyumba kubwa ambayo ina mlango na chumba cha kila mmoja ambaye atatimiza mapenzi ya Baba, atakayefanya kwa kadiri ya mapenzi ya Baba. Kuna nafasi, anasema kuna nafasi, na mimi ninatangulia huko kuandalia makao, ili pale mimi nitakapokuwa na nyinyi muwe hapo. Naona heshima kubwa sana, heshima kubwa sana tunayopewa na Mungu tunapokuwa tumejitahidi kuishi vizuri hapa duniani kama wana wa Mungu walioumbwa kwa mfano na sura yake. Tunaojitahidi daima kueleza tabia ya Mungu ilivyo, upendo wa Mungu, ukarimu wa Mungu usio na mipaka, ukarimu wa Mungu, na kushirikishana zawadi za ambazo tunazo huku duniani bila kujali kwamba huyu ni nani. Sasa kama tukifanya hivyo, Yesu anasisitiza nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Haya ninayowaambia ni kweli. Mwaminini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Hakuna ambaye atafanya vizuri akose nafasi kule, kwa sababu katika kitabu tena katika kitabu cha Ufunuo anasema yani mbinguni ni mji wa Mungu. Yani ni mji ambao Yesu mwenyewe ndiye mwanga wa huo mji.
Yerusalemu mpya. Ndugu zangu, tunaalikwa pia tukazane na sisi. Kwa kifupi, hiyo heri ya milele itakuwa daima na wale wanaojitahidi kumtafuta Yesu aliye njia, ukweli na uzima, wanaojitahidi kumfuata Mungu aliyetuumba kwa mfano na sura yake. Na mama yetu Sekunda alijitahidi sana kumfuata Yesu katika hali zote, katika furaha, katika mahangaiko, katika changamoto za maisha, katika mateso, maumivu. Tumeambiwa hakuwa ni mtu wa mateso, lakini hapa mwishoni Mwenyezi Mungu amependa kumshirikisha. Mateso ni kitu kizuri sana katika yanapochukuliwa katika msingi wa wokovu. Mateso yanatutakasa. Mateso yanatutakasa. Yanatutakasa. Na mama huyu ametakaswa, ingawaje mateso ni kama zawadi pia, kama mtu ametayarishwa vizuri. Ingawaje huko mwanzoni hakuwa ni mtu wa kuugua, wa kuteseka, lakini hapo mwishoni Mwenyezi Mungu amependa kumshirikisha pia kikombe kile cha mwanaye mpendwa, kwa sababu tunapochukua mateso kwa unyenyekevu, kwa heshima, tukiyatolea kama sehemu ya wimbo wetu, kama sehemu ya sala zetu, ni zawadi kubwa sana ya kututakasa sisi, kutakasa wengine, hata katika maeneo tunayofanya utumishi. Yaani mambo yanabadilika, inakuwa ni zawadi tunapotolea yale tunayo yanayotutesa. Tunasema tunafanya basi pote ya mbali kwa jina la Mungu, naunganisha haya yote na Mwenyezi Mungu, naunganisha haya yote na Bwana wetu Yesu Kristo, naunganisha tena msalaba wa Bwana. Yaani pale inaleta nguvu kubwa sana. Mateso yanaleta nguvu, mateso yanatutayarishia heri ya milele, yanapunguza madhambi na dhambi za adhabu. Na huyu alishirikishwa. Kumbe alijitahidi kuwa mfuasi mwaminifu wa Yesu katika nyanja zote, katika furaha, katika mahangaiko, katika changamoto za maisha, na hata alipokuwa kwenye mateso mpaka huko anapelekwa India, na huko wapendwa wake kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo wanamuombea rafiki yao, mama yao mpendwa. Lakini kule kuwa India si rahisi pia, anakumbuka nyumbani kwake, anakumbuka watoto wake, mateso. Lakini aliyapokea kwa busara na kwa hekima, na tunaamini hayo yatashiriki pia sana katika kumpa hiyo heri ya milele. Hata hivyo, ndugu zangu, kwa vile mama yetu mpendwa alikuwa binadamu, alikuwa huku ulimwenguni kwenye mambo mengi, makelele mengi, masauti mengi, mivuto mingi, tuendelee kumwombea ili kama kuna madoa yoyote ya dhambi au adhabu yoyote, Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa huruma na rehema apende kumtakasa na kumshirikisha hima katika jumuiya ya malaika na watakatifu wake. Tusiache kumwombea, pamoja na kwamba tunaamini kweli alikuwa ni mfano ambao hatuwezi kuwa na wasiwasi kwamba atapokelewa katika mji wa Mungu. Lakini hata hivyo, nani anafahamu yaliyo moyoni mwa mtu? Tunaalikwa na kanisa tuendelee kuwaombea tu, hata kama kibinadamu tuliwaona kama ni watakatifu, kwa sababu ni Mungu tu anafahamu yale yaliyo ndani ya mtu. Na hivyo nawashukuru sana kufika kumwombea katika misa hii na katika sala zote za maziko. Lakini tuendelee kama kawaida yetu sisi Wakristo Katoliki, tuendelee kumtolea misa nyingi. Sadaka takatifu ya misa tunafundishwa katika mafundisho ya kanisa, ndio yenye nguvu kubwa sana ya kusafisha, ya kuondoa dhambi, iwe ni dhambi, iwe ni madoa ya dhambi, iwe ni adhabu za dhambi. Na hivi jinsi tulivyo na utaratibu mzuri hapa jimboni, kuendelea kuwaombea, kuwasindikiza kwa ibada takatifu za misa nyingi tu, nyingi tu zimiminike kutoka kwenye familia, kutoka kwenye jamaa, kutoka kwa wapenzi wake, kutoka jumuiya ndogo ndogo za Kristo, kutoka parokia yake ya Mtakatifu Pio wa 10 hapa, ili aweze kushiriki kweli hiyo heri ya milele. Ndugu zangu, tungemalizia kwa kusema hivi.
Leo ni siku ya maombolezo, sawa, kwa sababu tunaagana na mama yetu mpendwa, lakini zaidi sana ni siku ya shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya huyu mama yetu mpendwa, kwa zawadi ya huyu mama yetu mpendwa ambaye ametuachia familia, familia ambayo iko vizuri. Kwa hiyo ni siku ya shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya huyu mama katika familia, katika jamii na katika kanisa. Tumemfurahia. Tusisahau kutoa shukrani. Ni kweli binadamu tunamwaga, lakini tunamwaga tupo pamoja naye. Tuko pamoja naye katika imani yetu, tuko pamoja naye. Tunaunganika na watakatifu, tunaunganika na kanisa linalo takaswa daima, na sisi tulioko safarini. Jumuiya tatu katika kanisa, lakini zote tuna umoja. Jumuiya ya wateule, jumuiya ya kanisa la watakaswa tunaitwa Toharani, na sisi ambao ni kanisa linalohiji tunaopita kwenda kwa Baba. Sasa huyu tunashukuru kwamba alikuwa hapa pamoja na sisi, na alikuwa ni zawadi kwa familia, tumesikia, kwa jamii na kwa kanisa. Siku ya shukrani, tusisahau kutoa shukrani. Na hata kwenye ile historia yake tumeambiwa tushukuru. Watoto wanashukuru, na sisi kama jumuiya ya kanisa, kama jumuiya ya wana wa Mungu tuliounganika hapa kumsindikiza, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya huyu mama. Ni siku pia ya kumshukuru Mungu kwa maziko mazuri ambayo anamjalia huyu mama, maziko ambayo ni halali katika imani yake. Ametembea vizuri kama mwanafunzi wa Yesu, ametembea vizuri na wanakanisa Katoliki wenzake katika taratibu zetu, ametembea vizuri. Na leo tumerudi pale alipobatizwa, pale alipofungiwa ndoa, tumerudi kumsindikiza. Kwa hiyo hili nalo la kumshukuru Mungu, kanisa limejaa. Maana yake nini? Tumekuja kumsindikiza kama tulivyoishi pamoja. Hii ni heshima kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Pia ameijalia familia na amejalia jumuiya yenu na parokia yenu hapa. Mfano mwema, ni mara ngapi tunakuta kanisa limejaa hivi, tumekuja kumsindikiza. Anasindikizwa vizuri sana na wanakanisa wenzake na wanajumuiya wenzake na wanajamii wenzake. Sio Wakristo wako kwenye ibada hii, wamekuja watu wengi, tuko hapa maana alikuwa mwana wa Mungu na wote walioko ni wana wa Mungu. Hapo tunaunganika wote, tunamshukuru Mungu, tusisahau kufanya hivyo. Na zaidi sana siku ya leo, kwa vile alikuwa ni binadamu, tumeshasema tuendelee kumwombea, lakini pia ningeomba tuone kwamba siku ya leo ndio imepangwa na Mungu mambo yawe hivi. Tusiwe na uchungu tukaanza kufikiria vingine, labda sasa kwa kweli mama anakwenda, yani mama ungeendelea kukaa na sisi, mama bado tulikuwa tunakupenda. Yani sasa kwenye saa kama hii, kwenye siku kama hii, ni lazima tukubali huu ni mpango mtakatifu wa Mungu. Leo anamhamisha. Kwa hiyo mtu mwingine asifikirie vyovyote kwamba kwa nini aendelee kukaa wapi? Wewe utamweka wapi? Una mahali pa kumweka Mungu akishamuita. Na mmoja ambaye mama yake aliitwa hivyo, alikuwa watoto wake walikuwa wanampenda sana, kama huyu mama Sekunda aliyelala hapa na wanajumuiya na majirani, basi wakawa watoto wake hasa wakawa wanalia sana, tunaomba mama arudi, mama arudi tu sasa tumuone walau, kwa nini tuendelee kukaa na sisi? Sasa kweli akarudi, sasa wakamwona kabisa ni mama, lakini si mama yule tena. Wanataka kumshika mama hivi, yani anapotea hivi, anapotea, lakini kabisa amemuona ni mama, hashikiki. Sasa wewe unamuomba mama arudi, utamshika namna gani? Wakishaenda huko wanaingia katika ile hali ya utukufu, hali ya utukufu, hali ya kiroho, hali ya umilele. Hawashikiki tena, wanafanana na malaika. Kwa hiyo tukubali mpango wa Mungu, tumwambie Mungu asante kwamba siku uliyopanga ya kumsindikiza na yani aje huko kwako ndio hii. Tunatoa shukrani na tunamsindikiza kwa furaha.
Tukiwa tuna hasa katika msingi wa imani yetu na matumaini yetu ya Kipasaka, ametutangulia na sisi tunakuja, tumepata mwombezi mbinguni. Tusiwe na mawazo mengine na uchungu mkubwa kabisa kwamba mama ameenda. Sasa Mungu ameshapenda hivyo, tukubali mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu daima tunasema upigwe muhuri, ni kitu kitakatifu sana. Anachopenda Mwenyezi Mungu ndicho chenyewe, ndicho cha uokovu. Sasa wewe unapenda kitu gani? Sasa yule aliporudi yule mama, kwani aliweza kumshika basi, mama naomba nikushike, mama jamani, mama tumsifu Yesu Kristo. Ashikiki, lakini anaona ni mama. Wakishaenda huko hawafanani tena na sisi, wanaingia kwenye hali nyingine, hali ya utukufu. Kwa ndugu zangu, tufurahi na tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu amshirikishe hiyo heri ya milele, na sisi wenyewe tuendelee kujitahidi kuishi kiaminifu imani yetu na wito wetu wa Kikristo, ili siku moja pia inapofikia siku yetu ya kuhama kama Mama Sekunda hapa, tusindikizwe hivi, tusindikizwe namna hii, inafurahisha. Tusindikizwe hivi, tusindikizwe na wanajumuiya, tusindikizwe na wanajamii tunaoishi nao, hata kama sio Wakatoliki lakini ni wana wa Mungu. Kama umeishi vizuri utapendwa tu. Tusindikizwe hivi. Huku kanisani kuna watu wengi tu wa namna mbalimbali, hata wako ambao hawajabatizwa wapo, lakini msijali, karibuni sana, mmekuja maana huyu ni mwana wa Mungu kama wewe, tumsindikize pamoja. Lakini kila mmoja aliyoko hapa tuombe neema hiyo ya kufa vizuri na tusindikizwe hivi, yaani tuwapi hivi, tunaita ni harusi ya tatu. Ya kwanza ubatizo, ya pili ndoa, ya tatu hii harusi ya tatu inafurahisha. Inafurahisha katika msingi wa imani, inafurahisha. Ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote na tuendelee kumwombea mama yetu mpendwa apokelewe katika pumziko la milele, na sisi pia tujitahidi kufanana naye. Na nyinyi watoto wapendwa, kama kweli mnataka kumwenzi mama, mumwenzi kwa zile fadhila alizoachia, yale mafundisho ya mama, mafundisho ya mama muyaenzi sana, mkayaandike na myaishi, na itakuwa ndio namna ya kumwenzi mama. Yaani wazazi wetu wanatuachia hekima ya pekee katika maisha yetu, lakini kwa bahati mbaya huwa hatuzingatii. Tukishaanza kupata matatizo tunarudi tunasema kweli baba alisema hivi, mama alisema hivi. Yaishini kwa heshima na uaminifu mkubwa yale mafundisho na maoni yote aliyowapa nyinyi watoto pamoja na wajukuu wote, na hapo mtaendelea kufanana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame.